Katika story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ni hii ambayo inazungumzia uongozi wa WCB pamoja na Wasafi Media kwa pamoja walivyoweza kuzindua rasmi tamasha la Wasafi Festival 2019 ambalo linatarajia kuanza mwaka huu huu. BASATA wameweza kushukuriwa sana. Diamond ameweza kutoa tamko hili na kuwashukuru BASATA sana kwa kuwapa kibali mara nyingine tena kufanya tamasha hilo. Anukuu kutoka uongozi wa WCB, anasema: napenda kutangaza rasmi kuwa Wasafi Festival 2019 nimeizindua na mkoa wa kwanza ambao tunaenda kuuwasha moto wa burudani ni pande za Muleba na show itapigwa pale. Nimenukuu kutoka kwa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Chibu Chibudenga. Diamond Platnumz kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii akikimbiza na ngoma yake ya Kanyaga ambayo watu wanazidi kukanyaga sasa hivi. Watu wanakanyaga sana sana kwa namna moja ama nyingine, kila mtu kipita tu anakanyaga nakwambia. Kwa hiyo Diamond pia anakanyaga wadaku wote na wote ambao wanamletea maneno maneno katika mitandao ya kijamii anawakanyaga. Sasa hivi ameamua tu kuonyesha ni jinsi gani wanaenda kukanyaga katika pande za Muleba, ambapo baada ya Muleba itafata Tabora, ambapo kitawakishwa kinomanoma, nikimaanisha kwamba watu watakanyaga sana katika jukwaa lile ambalo litakuwa limeandaliwa hiyo siku. Baada ya kukanyaga Muleba, watasogea sasa katika mkoa wa Tabora, ambapo napo pia wataweza kukikanyaga pale. Baadhi ya watu wameweza kuandika mengi sana katika mitandao ya kijamii, tukizungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na katika mtandao wa Twitter, huyu anajulikana kama Henry Dani ameweza kuandika haya hapana nukuu: bado kuna watu mpaka leo wanamfananisha Diamond Platnumz na msanii wa hapa Tanzania. Hivi huwa mnatumia kigezo kipi? Maana jamaa sasa hivi amezidi mpaka wasanii wa mambele. Kwa hiyo ni kwamba tu kwa sasa hivi wananzengo tu wampe kura ya next level na wasanii wa nje, ndicho ambacho sasa hivi kinatakiwa kifanywe kwa Diamond Platnumz. Ingawa bado team Diamond Platnumz wanadai kwamba sasa hivi kwenye mziki kazi ni ngumu, lakini hapana, Diamond Platnumz ameweza kukiwakisha na kuonyesha ni jinsi gani sasa hivi katika upande wa music hamna kitu kigumu, ni ubunifu tu, alafu unakiwakisha kama hivi ambavyo wao waliweza kukiwakisha. Ni kwamba tu Diamond Platnumz ameweza kuwafurahisha watu wengi sana kwenye ngoma hii hapa ya Kanyaga, yani ameweza kufurahisha watu wengi, nikimaanisha kwamba kwenye hii ngoma hapa, ambapo sasa hivi hii ngoma ndio inampa kura ya next level, nikimaanisha kwamba inamtoa hapa kumpeleka sehemu nyingine. Na baadhi ya wasanii wameweza kufunguka na kuongea mambo mengi sana, ambapo Diamond Platnumz sasa hivi kama tunavyofahamu anafanya vizuri sana sana sana. Watu wakaweza kuandika mengi sana, wengine wakaandika, kwani kwa sasa hivi kulingana na uasilia tu, kwani hatuwezi kukubali kuwa Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa Bongo pasipo kumlinganisha na Alikiba? Alikiba hafai hata kulinganishwa na Harmonize kwa sababu sasa hivi ameamua tu kutoa mbio baada ya kusikia kanyagwa, yeye hataki kukanyagwa. Aliyasema hayo nimenukuu kutoka katika ukurasa wa Twitter, ambaye aliandika hapa anajiwakilisha kama Classmates, ambaye aliandika hayo pia kwamba sasa hivi Diamond Platnumz hatakiwi kabisa kufananishwa tena na wasanii wa hapa TZ. Yeye anatakiwa kufananishwa na wasanii wa mambele, apewe kura sasa hivi za wasanii wengine, sio kumshusha tu hadhi na kumpa msanii wa hapa, na kati yeye sasa hivi ni msanii wa mbali sana, yani watu wanamuona mbali. Na mengine tena ambayo yanaendelea sasa hivi, kila mtu anajiuliza kama tunavyofahamu. Unajua Diamond Platnumz tunaweza tukasema ni kiumbe wa ajabu sana, kwa sababu ameweza tu kufanya kazi na Hanscana, akamfanya Hanscana kuwa the best director, ila kwa sasa hivi amefanya kazi na director Ken, tukizungumzia huu wimbo wa Kanyaga, na amemfanya Ken kuwa best director, na pia aliweza kumfanya Liza kuwa best producer wake, lakini kwa sasa hivi amemfanya S2 Keys kuwa best producer, ambapo kupitia huyu alimfanya Kiface kuwa best photographer, lakini leo pia ameweza kumfanya Lukamba kuwa best grapher, nikimaanisha kwamba anakimbiza kinoma noma. Nikwambie tu, ukiwa maarufu ni raha sana alafu ukiwa unafanya kitu kizuri ni raha sana. Baadhi ya watu waliongea mambo mengi sana ambayo sasa hivi ana make headline sana katika mitandao ya kijamii. Tukizungumzia Hamisi Msumari, huyu tunampata katika ukurasa wa Twitter, ameweza kusema da at Diamond Platnumz kamtagi hivyo, afu akasema we jamaa, nahisi unatungiwa nyimbo zako na Yesu, napata tabu kukudefine sana bro, mi unafanya kitu kizuri sana, alafu akaweka viemoji vya moto, yani kwamba mambo ni moto na hafai kulinganishwa kabisa na mtu yoyote. Kwa nini Diamond Platnumz hafai kulinganisha na mtu, ni kwa sababu anafanya vitu ambavyo kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kama anaweza kukifanya. Ameweza kutoa nyimbo ya Theone ikahit kinoma noma, akaweza kutoa ngoma ya Inama ndio ili hit kabisa na ikazua maneno mengi sana, nikimaanisha kwamba ikazua gumzo katika mitandao ya kijamii, watu wakaweza kuongea mengi sana wakisema ya kwamba oh, Diamond Platnumz ananunua viewers, ananunua subscriber, ananunua pia na followers, lakini sio ukweli. Anafanya vitu vizuri, ndio maana anazidi kupata watu wengi, nikimaanisha mafans. Hata watu ambao hawamkubali wanazidi kumfuatilia Diamond Platnumz. Pia Nahreel aliweza kufunguka, nikimaanisha kwamba aliweza kuongea mambo fulani hivi, ikiwa pia leo wanasherehekea kumpata mtoto mwingine katika familia yao ambayo wamemtunuku jina la Jamaica. Nahreel aliweza kufunguka na kusema kwamba meneja wake Salam ameweza kumpendelea Diamond kuliko Navy Kenzo, na pia akasema ya kwamba msanii wa Bongo Flava Nahreel amefunguka kwa mara ya kwanza, akasema ya kwamba taarifa za meneja wake Salim kumpendelea zaidi Diamond Platnumz kikazi kuliko kundi lake la Navy Kenzo. Pia akasema pia kwa upande mwingine anashukuru sana kwa sasa hivi Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia akampatia mtoto wa kiume. Pia anampongeza Diamond kwa kazi ambayo anaifanya sasa hivi, kwani anafanya kitu kizuri na anaendelea kusogeza industry ya music mbele. Unaona tu ni jinsi gani hata watu wengine wanazidi kumkubali Diamond, hata wasanii wenzake wanamkubali na kusema kwamba anafanya kitu kizuri. Kila mtu ana appreciate kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Pia wakashukuru sana kwa sababu sasa hivi ni pongezi tu kwa mwanadada Haika kuweza kupata mtoto mwingine wa kiume ambaye anajulikana kama Jamaica, tizo kwa jina hilo hapo. Na pia akasema kwamba kwa sasa hivi atakuwa na timu yake mpya inayojulikana kama Navy Kenzo FC, ndio ambayo Nahreel ameweza kuongea na kuongeza sana mwanakaka Diamond Platnumz ambaye ameweza kuachia video ya wimbo wake mpya wa Kanyaga ambao umeongozwa na madirector ambao nimekuambia kwa sasa hivi wanakimbiza sana, director Kenny na kuzalisha na producer S2 Keys na pia na kameramani wake ambaye amempa shavu sana kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headlines sana katika mitandao ya kijamii, tukimzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ameweza kukiwakisha sana sana sana, na sasa hivi amerudisha Wasafi Festival. Moto utakuwa ni ule ule, watu watakanyaga sana kwa sababu kila mtu anafurahia kitu kizuri ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Ndipo ambapo sasa tunaamini ya kwamba bendera ya Tanzania kwenye upande wa sanaa inapeperushwa na wasanii ambao wanajua nini maana ya mziki, na mziki ni kazi kama kazi zingine. Tatizo la wasanii wa Bongo huwa wanajali kazi zingine kuliko sanaa. Sanaa pia ni kazi, na sanaa ndio kitu kizuri ambacho kinawakilisha taifa lako na pia kinaendelea kutunza utamaduni wa taifa lako. Ndio maana Diamond Platnumz anaendelea kukinukisha kinomanoma, ikimaanisha kwamba anakimbiza na anaongezea msafara watu wote ambao wako ndani ya industry ya music, ni kuzungumzia wanamuziki wote. Ameweza kufufua vipaji vya wasanii mbalimbali. Ndio maana hata watu wanasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz hawezi kulinganishwa na wasanii wote hapa Tanzania, tukizungumzia kibongobongo. Sasa hivi Diamond Platnumz ni wa kulinganishwa na wasanii wa mambele, kimaanisha kwamba sasa hivi anatakiwa alinganishwe kwa na kina Jay-Z na watu wengine kama hao, kwa sababu ndo mziki ambao sasa hivi anaufanya. Anafanya mziki mzuri ambao kila mtu anaukubali, kila mtu anaupenda, nikimaanisha kwamba akitoa nyimbo watu hawaichoki, hawaichoki kabisa. Na kuna nyimbo nyingine nyingi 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 ambazo Diamond anazidi kuzifanya kulingana na yeye alivyojiwa, na akasema kwamba ana nyimbo nyingi, anawaza tu aanze kutoa hupi amalizie hupi amalizie hupi. Tatizo tu ni muda, kwa sababu hawezi kuachia kitu hiki akaachia kingine, anatoa muda kidogo ndipo ambapo aweze kutoa ngoma nyingine. Na kama tunavyofahamu, ngoma ya Theone iliweza kutoka kutokana na mazingira ya kuandaa ile ngoma ya Inama, kwamba yaliweza kuwa magumu kutokana na Fally Ipupa mke wake, tukimzungumzia mke wa Fally Ipupa aliweza kupata maradhi kidogo, kwa hiyo akamchukulia yeye Diamond Platnumz kushindwa kufanya ile video kwa sababu Fally Ipupa alikuwa anamhudumia mke wake, ndio maana akatoa Theone, alafu baada ya Theone akatoa Inama, baada ya Inama ndo sasa hivi ametolea Kanyaga. Yani ni kukanyaga tu sasa hivi, ukipita Instagram ni watu ni kukanyaga, ukipita kila mahali watu ni wanakanyaga tu, na ndio maana wameachia Wasafi Festival wakimaanisha kwamba lazima kwenye majukwaa watakanyaga na watu ni lazima wakanyage kwenye hizo show kwa sababu wanaenda kukiwakisha kinoma noma. Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomuhusu mwanakaka Diamond Platnumz kuhusu show ambayo sasa hivi inafuata, tukizungumzia Wasafi Festival ambao wanaianza tarehe 12 ya mwezi wa 7, ambapo wataanzia kule Muleba, alafu baada ya hapo watafuata mikoa mingine ukiwemo Tabora na mikoa mingine ya Tanzania. Pia kulingana na lile ambalo kwa sasa hivi linaendelea, anavyoendelea Kuwapa shavu madirekta wake, producer pamoja na photographer wake. Sasa hivi wanatambulika kinoma noma kwa sababu ama kupitia ile ngoma ya Kanyaga Kanyaga, ngoma ambayo kwa sasa hivi ina hit kinoma noma, kila mtu anaikubali. Hii ndio Bongo Touch bana. Si unaanzaje kukosa mastori na Bongo Touch? Usisahau kutouch na Bongo kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata mastori ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii, tukizungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau kuachia comment yako, kuachia pongezi juu ya hili ambalo nimekuletea mezani kuhusiana na mwanakaka Diamond sasa hivi kuhit kinoma noma, pia na kile ambacho amekiongelea na really ya kwamba kwa sasa hivi Mwenyezi Mungu amemjalia mtoto anajulikana kama Jamaica, unaweza ukamwachilia pongezi yake hapo, alafu pia na kile alichokizungumzia kwamba sasa hivi meneja wake anampendelea sana Diamond Platnumz. Pia unaweza ukaachia chochote hapo, na pongezi pia alizozitoa kwa Diamond Platnumz kuendelea kukimbiza kinoma noma katika industry ya music na kufanya vizuri kuwawakilisha mziki katika Tanzania yetu. Nitoe shout out sana kwako wewe ambaye unatenga time yako kuifuatilia Bongo Touch. Chao.